Hey, watu wangu sasa, watu wa Bonde la Ufa, niko na maswali tu mawili matatu. Ndio tukafika hapa penye William amepeana serikali nusu, amefukuza Riggy G, ameita baba. William ni kama hatafika 27 na ameshaambiwa na intelligence. William si mjinga. Ukiona ameitaita Raila ashaambiwa na anajua. Hao vijana wamepanga mambo mabaya kwake. Ndio tukafika hapa, tulifikaje hapa? Unajua watu wanasema Kasongo ye, Kasongo hii, Kasongo that. I mean besides the uongo, unajua pia na William ni muongo pia na yeye. Besides uongo na kujijenga. Unajua watu si wajinga bwana. Watu wanaona huyu jamaa anajijenga. Kuna ile kitu ilitrigger hii mambo yote. Nataka tuambiane tu ukweli. Ndio hii serikali ikafika penye imefika hapa, penye inachukiwa, wakatafuta mtu wa soprano. Yani huko kwetu tunasemanga hii serikali ni kama there was another aspirant who wanted to be our MP. The friends wakasema huyo mzee bwana ni kama nyama ya ng'ombe yenye ilikufa na ijulikani ilikufa na ugonjwa gani. Ukiweka chumvi kauke, Ukijaribu kuboil na maji moto, Ukijaribu sijui kufanya ni hata wadudu hawezi kula. Yani kikoikeit serikalitab Arap Ruto tany nebo beit nebo tany nekome. Makingen kele kibar ne. Ele ngikutune bei, Ele nginde chumbik, Ele ngiyamwe, Masusokse. Ango songok pire, songok komame. Kikonon serikalit. Ko kateb ale hii biikab Kalenjin. Kisikeitu yuto kabisa nekakewechi Arap Ruto neteni hii. Angomeche omete history akwek ngolen Kasongo koketou akichek kele Kasongo ile kimeche akichek ngokelechigei kwenda kainde koyechigei ale komokotoretech ui tugul. Lakini amakiyoni kemeche kelanan lessons chebo how to not run a government. Kisikeitu yu ko kialya kai, how did we get here? Tulifikaje hapa? Ni ile masaa zile mapesa zilikuwa nabebwa kwa mchango, helicopter. Mtu anaingia kwa TV anasema anavaa mshipi ya 70,000, anavaa kiatu ya 200,000. Mtu anasema anavaa saa ya milioni 1, 1.2 million. That is what triggered the young people of this country to revolt, to start hating these people and start seeing them for who they are. Na I actually, jana niliangalia, I was following a conversation on another forum. Na nikafollow na nikajiambia kweli kuna issues hatujawahi, we've never addressed as a people. And that is the issue of the Marakwet brothers, Sudi na Murkomen. Na sijui hata William aliamuaje kujizingira na hii watu walafi hivi. Unajua saa zingine watu wengi, unajua wacha niwaambie ndugu zangu, umaskini ni kitu mbaya sana. Ule mtu alilelewa na umaskini, Akipata mali kidogo atanunua masaa. We Gideon Moi unaona anavaanga aje? Gideon anavaanga kama mzee, any other village mzee. He just dresses, ana dress casually. Wewe ushasikia Gideon akivaa saa ya milioni 20? Ikawa sasa Murkomen ananunua watch ya 2 million. Viatu ya belt peke yake ni, na anaongea casually, maybe 70 hivi hivi. Hata kama pesa ni zako, tuseme ni zako ndio, and you want to be a public servant. Tuseme hata si ya wizi zako. Huwezi kuwa kiongozi wa watu na unafanya hiyo kitu inaitwanga excessive display of opulence, kuonyeshana mali. That never sinks well with the people. Wale watu maskini, watu watakuonaje kweli kama unatembea na masaa ya milioni 1? Watu wanaona hiyo mkono tu, nikipita na hiyo mkono, nikipita hiyo mkono hiyo, niko na maisha yangu, shida yangu yote ya dunia imeisha. Na ni mtu alikuwa juzi akiombaomba pesa hapa akichangiwa. So anyway, so while we are talking about Kasongo and how to not Vote for him in 2027, how to take him back home to Sugoi. Uzuri amejijenga, by the way, jamaa ako na pesa sana. Ako na pesa na pia na yeye ako na tamaa ya pesa. Hiyo ndio shida ya William. Unajua kuna pahali unafikanga unajiambia, hii imenitosha bwana. Hii imenitosha, itatosha hii vinyangarika yangu. Sasa mtu unaendelea kusanya sanya pesa, mara unasikia sha shi show ni inaingia kwa mfuko ya mtu, kwa unafikiria mtu ni nani? Niliwaambia mapema kuzoeni mtu anaitwa Jayesh Saini. Jayesh. Huyo Muhindi. Na niliwaambia kitambo 2023 aliingia tu hivi na njaa nikajua. Na watu wakaniambia huyu mtu ndio mkora. So nataka tujiulize tu, my message for today was tulifikaje hapa? How did we get here? Tulifikaje hapa penye huyu jamaa anachukiwa hivi? Tulifikaje hapa vile hata akiongea tu siku hizi tu siku hizi hata ajaribu kudanganya. Yaani mauongo yenye anapanganga ya mabarabara. Anapanganga tu mpaka unasikia. But the beautiful thing about our able young people is we troll this guy, we make fun of him on social media. Na nisiwadanganye nyinyi watu wa Kenya nyinyi. You guys mtakuwa mmesaidia watu wa Modogashe. Samatar. Hiyo barabara, when you made fun of that incident, mkaanza kusema oh, Kasongo na uongo. Anataja mabarabara, watu wa Mlima wanasema ah. When you did that, hiyo italazimisha huyu jamaa atengeneze hiyo barabara. He has no choice now because you called him out for the fraud he is, na amejua sisi hatutaki ujinga. But musisahau sisi watu wa Rift Valley tusisahau that we have to learn from this experience that in the future, if you have to build a reputable, trusted government, ondoa mtu ya makaa. Hiyo mtu ya makaa si mtu mzuri bwana. Hiyo mtu ya makaa bwana, hiyo mtu ya makaa, mtu ya kuchoma makaa hatari bwana. Anaangusha na anaporomosha hadi serikali imejengwa miaka 30. Mtu ya makaa. Haya, rusheni mawe. Mimi simezoea kurushiwa mawe. Limeenda.